Mwaka mmoja baada ya kufanya mafunzo, chuo kwa kushirikiana na Mahakama ya Tanzania kwa ufadhili wa UNICEF tulifanya tathmini ya matokeo ya mafunzo kwenye kanda chache za Mahakama Kuu ambazo mafunzo yalikuwa yamefanyika kwa wakati huo baada ya mwaka mmoja. Tathmini hiyo ilibaini mafanikio na changamoto zilizopatikana kutokana na mafunzo ambayo yalitolewa. Na tathmini hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilitumika ipasavyo katika utoaji wa mafunzo kwenye kanda zilizobakia ili kuwepo kwa mwendelezo wa mafanikio ambayo yalikuwa yamepatikana katika tathmini ya mwaka mmoja, lakini vile vile kwa kukabiliana na changamoto ambazo tulikuwa tumejifunza. Aidha, ilikuwa na taswira nzuri ya tathmini ya mafunzo hayo. Chuo kimefanya tathmini ya mafunzo kwenye kanda zote za Mahakama Kuu ambapo tathmini hiyo itazinduliwa hivi punde, na tathmini ambayo imefanyika imetokana na tathmini ile fupi ya mwaka mmoja, na tukaona kuna haja ya kufanya tathmini baada ya mafunzo kufanyika kwenye kanda zote za Mahakama Kuu. Na niseme tu Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunafarijika kwamba kuna baadhi ya maeneo tulifanya mafunzo hata kabla mahakama haijaamua kuanzisha kuwa ni kanda za Mahakama Kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitabu hiki cha mkusanyiko wa mashauri ya mtoto kimetayarishwa kwa nia ya kurahisisha upatikanaji wa maamuzi mengi ya mahakama za juu nchini Tanzania kuhusu haki za watoto kwa maafisa wa mahakama pamoja na wadau wengine, ili iwe rahisi kuwarejea na kusaidia kuwepo kwa uelewa pamoja wa maamuzi mbalimbali katika mashauri yanayohusu mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, inatazamiwa kwamba kupitia maamuzi hayo yaliyokusanywa kutoka mahakama hizo mbalimbali, lengo la mahakama na taifa kwa ujumla la utekelezaji wa mikataba ya kimataifa na Afrika ya haki za watoto litakuwa kwa kiwango kikubwa. Bila shaka mkusanyiko huu utakuwa wa msaada wa mahakama, waendesha mashtaka, jeshi la polisi, wizara mbalimbali, taasisi za elimu na wadau na mdau mmoja mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa mashirikiano kati ya mahakama, chuo na UNICEF yanaendelea, na kwa makubaliano yaliyopo katika robo ya mwaka ya kwanza ya mwaka huu wa fedha tumekubaliana utekelezaji wa mambo matatu ambayo mosi ni uzinduzi huu unaofanyika leo muda mchache tu ujao. Pili, kufundisha wakufunzi wasiopungua 25 ambao watatumika kufundisha wengine masuala ya uendeshaji wa mashauri ya mtoto, yani training of trainers, na ambao ina lengo ya kucreate pool ya trainers, na tumeona Mheshimiwa Jaji Mkuu. Ni la tatu ni kufanya mafunzo kwenye kanda ya Mahakama Kuu Kigoma, ambapo awali baadhi ya washiriki wa kanda hiyo walishiriki mafunzo hiyo wakati huo kanda ya Kigoma ilikuwa ni sehemu ya kanda ya Tabora. Kwa hiyo kwa sasa tunapanga kufanya additional training kwenye kanda ile ili kuweza kuwafikia wale ambao tusingeweza kuwafikia wakati ambapo Kigoma ilikuwa ni sehemu ya Tabora.
Napongeza jitihada kubwa zilizofanywa na chuo chetu cha uongozi wa mahakama Lushoto kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF pamoja na Mahakama ya Tanzania kwa kuja na mkusanyiko wa kesi hizi pamoja na ripoti ya utafiti kuhusu namna ambavyo mafunzo ya wadau wa uendeshaji wa mashauri yanaweza kuendelea kutumika hata baada ya yale mafunzo kukamilika. Ndugu wageni waalikwa, moja ya changamoto kubwa unapotembelea duka la vitabu au unapotembelea maktaba ni kuchagua vitabu. Mara nyingi vitabu vinakuwa ni vingi sana, lakini ili uweze kuchagua, yumkini utatafuta wapi pa kuanzia. Nilipoalikwa kuja kuzindua hivi vitabu, kitu cha kwanza nilichoomba ni kupata nakala za awali ili niweze kujiridhisha ninazindua vitabu vyenye uzito wa aina gani. Waandishi wa taarifa au vitabu wanasisitiza siku zote kuwa jina au title ya andiko ni jambo la kwanza kabisa ambalo msomaji anaingia maktaba au anaingia katika duka la vitabu huwa anaanza kwa kuliangalia. Ndio maana tunakimbilia kwenye catalogs katika maeneo yale ya mwanzo kabisa ya kuulizia. Jina la chapisho, mkusanyiko wa mashauri ya watoto au Compendium of Child Justice Cases, moja kwa moja linavutia mtu aina yoyote kuweza kulisoma, kutaka kujua ni mambo gani kuhusu watoto yameguswa na mahakama za Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuchagua hilo jina ambalo moja kwa moja linavutia na kwa kweli lilinivutia kuweza kuangalia kwa haraka haraka hilo chapisho limebeba vitu gani.
Kila mmoja wetu hapa angependa kuwa karibu na chapisho lenye mkusanyiko wa kesi za watoto, kwa sababu shughuli zetu zinahusu utoaji wa haki na moja kwa moja hupata nafasi ya kushughulikia haki za watoto. Kwa hiyo mkusanyiko ambao umechambuliwa kwa kina na wataalam na kwa kuangalia miktadha mbalimbali ambazo zimejitokeza, nadhani hamtasita kuweza kusoma huo mkusanyiko ili muweze kuelewa masuala mbalimbali yanayogusa watoto. Ninaweza kusema kwamba mkusanyiko huu ni one stop center katika lugha ya kibiashara, au kama supermarket moja ambayo unapata kila kitu ambacho unakitafuta katika sehemu moja. Kwa hiyo kwetu sisi majaji, polisi, wapelelezi, mahakimu, maafisa ustawi wa jamii, magereza, wanaotaka kutunga sera, wanaoangalia maeneo ya kufanyiwa marekebisho, nadhani safari ya kwanza ni kusoma mkusanyiko huu ili kuweza kwenda mbele.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.